Cha kwanza, jiangalie wewe uko level ipi. Ukiweza kujua mimi niko darasa la ngapi, itakurahisishia wewe, yani itakuondolea stress nyingi sana kujistress, mbona fulani, mbona anafanya hivi, mimi mbona siwezi kufanya. Wewe uko wapi na yeye yuko wapi? Kwa sababu utapokea kuendana na kiwango hicho na level yako hiyo hiyo. Kwa wewe uko kwenye season ipi, ujue nipo kwenye majira yapi. Labda ndio kwanza nimeokoka hapa, nahitaji kwanza kukulia wokovu. Kuna mwingine tayari Mungu ameshaanza kumtenga, yuko kwenye separation. Wewe uko wapi? Kuna wengine wako kwenye majira ya kuchanganyikiwa, ndio wanachanganyikiwa kweli kweli. Wewe uko wapi?
Amen.
Ukishajua wewe uko wapi, itakusaidia kuondokana na kuwaza na kukata tamaa na kuona kama vile Mungu anachelewa. Kwa sababu unaona haya majira haya yote ninayozungumza, Mungu amesema alipokuwa anazungumza kwa habari ya talanta, akasema aliyenacho atazidishiwa na asiyekuwa nacho atafanyaje? Hata kile alichonacho atafanyaje? Atanyang'anywa. Mungu hawekezi kwa mtu asiyemwamini, lazima ujue. Kwa nini nazungumza kwa habari ya kujua season? Ujue labda season hii hapa Mungu ameniweka kunipima. Ndio umetamkiwa wewe ni apostle. Wewe apostle unatakiwa ukachunge watu labda 1000, lakini huna uwezo hata wa kumudu mtu mmoja. Kwa Mungu ataanza kukutengeneza utoke kwenye level ya mtu mmoja, watu watano, watu 10, mpaka uje kufika watu 1000. Huna uwezo hata kumdu mtu mmoja. Yaani kumleta tu mtu mmoja kwa Yesu. Yaani wewe ndio kwanza akija wewe ndio unamkimbiza. Sasa unadhani Mungu atakuamini? Sasa kwa hiyo Mungu yuko kwenye season ya wengine. Unaona hizi season za kuwa separate, ndani yake ndo anakuwa anatutengenezea character, tabia. Unataka kuchunga watu, lakini tabia yako mwenyewe inakufukuzaga watu. Hujui hata kuongea. Kwanza appearance yako yenyewe inafukuzaga watu. Yaani ukisema Bwana Yesu asifiwe, mimi ni mtu wa Mungu, lakini wakikuangalia unaposema ufanani, wanakimbia. Kwa hiyo Mungu anaanza kudili kwanza na karakta yako.